Mtazamaji, umekwishawahi kuona maji ya bluu, ya njano, ya kijani na meusi yakiwa yamekusanyika katika ziwa moja lililo mlimani? Hujambo na karibu katika makala hii fupi inayoangazia maajabu ya Ziwa Ngosi lililopo katika hifadhi ya milima ya Poroto katika mkoa wa Mbeya, wilaya. Ziwa Ngosi ni miongoni mwa vivutio vingi vya utalii na lina maajabu ya kustaajabisha. Yote haya yanapatikana katika nchi ya Tanzania. Msimuliaji wako ni mimi Violet Sanga wa DSS TV. Karibu na moja kwa moja tuliangazie ziwa hili. Leo DSS tumeungana na Watanzania wenzetu kutoka Tunduma ambao ni wenyeji wa kijiji cha Iwalanje, walioamua kuungana na wenzao kutoka maeneo tofauti tofauti ya mkoa wa Songwe na Mbeya kwenda kutazama maajabu ya Ziwa Ngosi. Safari yetu ilianza Tunduma na baada ya masaa machache tulifika jijini Mbeya, na kituo cha kwanza kilikuwa ni kijiji cha Iwalanje ambapo tulipokelewa na wenyeji wa kijiji hiki wakiwa ni jamii ya Wasafwa. Ni takriban kilomita 5 kulifikia ziwa kutoka kijiji cha Iwalanje. Safari ya kwanza kupanda milima ya Poroto ilianza tukiungana na wenyeji wetu. Milima ya Poroto imepambwa na uoto wa asili wa misitu ya tropical inayosababisha mvua za msimu mara tatu kwa mwaka zilizoambatana na hali ya hewa ya baridi. Hatukuwa peke yetu, njiani tulikutana na watalii wengine kutoka ndani na nje ya Tanzania kuelekea kushuhudia maajabu ya Ziwa Ngosi. Mtazamaji wa DSS, tuko katika hifadhi ya milima ya Poroto ambako ndiko tunaelekea katika Ziwa Ngosi. Kwa hiyo endelea kufuatana nasi na tunaenda, kama unavyoona ni timu kubwa, tumefanya tour na hii hapa inathaminisha utalii wa ndani ya nchi yetu. Kuna vivutio vingi ambavyo Watanzania wanakuwa wanaviona ni vya kawaida, lakini watu kutoka nje wanakuja kuvutia. Na leo DSS tumesema sisi wenyewe Watanzania tutafanya utalii wa ndani pamoja na timu kubwa kweli kweli ya wenyeji wa eneo hili la Iwalanje.
Sasa hapo hapa tumekimbia mna, tunachukua hata picha za pamoja sehemu zote hizi.
Kwa nyuma mno.
Ah, sasa nyewe mnakimbia, fikiri sisi tuna mazoezi.
Jengo lianze kupata.
Wanaobaki huko wapi?
Itokea nyie muwe mbele.
Kamera twende tushike. Game bado hapa.
Juma, unaenda uendi? Ha?
Unaulizwa. Kwa mimi kwamba kuna hivi tu za
Tayari hiyo.
Tayari jamani.
Hapo tayari.
Ili hapo naanzia huku mpaka alionekana, mimi huwezi kaliona hili.
Bado kuna poli hapo.
Hapo Kuna poli hapo la maana.
Wewe dogo. Wewe bebe ya begi sare.
Wewe mbona? Umeliona? Umeliona hilo? Imekuja.
Wewe nipige picha bwana. Tupige na Mourinho. Picha ya kawaida.
Umeliona? Sasa ukiwa chini huoni yote.
Yaani mtu masumbuko. Mtu akiwa pale pale kanaonekana hivi.
Sio pale. Hapa kwa uwanja wako hapo.
Kale ka kwanja.
Uwanja kwa mzee.
Watu wanapiga kelele huko kabla.
Hapo sasa ndio aje ndio.
Hapo ndo laza.
Hapo unajua umekuja ni wenye nayo ndio mama amua, lakini hii
Hivi hivi singeweza.
Inajijuaga yenyewe wewe.
Wamekuja wenye nayo.
Ah, leo nimefurahi, leo acha waione tu. Yo basi.
Hii shughuli sio cha mtoto mzee.
Hii ni hatari.
Utalii mchezo.
Yaani utalii wa tofauti. Lazima utembelee matako.
Unaona tulikuwa juu kabisa kule, lakini bado tunaenda kushuka, na hii ni kuonyesha uzalendo kweli kweli. Watanzania wako serious kabisa kabisa.
Tunatangaza utalii wa ndani. Tuangalia basi tu hapo nani?
Tunapobadilisha.
Yanaisha.
Eh?
Mawili tu tumetumia.
Kutoka wapi?
Toka pale Iwalanje.
Kutoka
Ndio tunakaribia mwishoni. Hey! Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, uoto wa asili huku chini ni kuzuri kweli kweli ukifanikiwa kufika. Na ninachopenda ni kwamba Niko na wadau wangu. Niko na wadau, tunashuka na hatutaki utani na mtu.
Kweli hii ni hatari.
Mimi natamba.
Sino nao ndo wanakuja. Njoo tuwasubirie.
Oh,
Umeshika nini?
Hamna.
Uwo shimwaje?
Tate teka teje ziru.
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 Hapo amebaki eti Juma bwana.
Na mimi nilijua.
Yupo ameshuka sanga. Ni sisi.
Chukua picha.
Muhimu.
Sio ndo picha zitauza. Ili hapa sasa.
Okay.
Hili hapa ziwa jamani.
Hapo sawa?
Hasa. Ah, we blaza.
Ila kwe mama changu.
Kuna ajabu baba. Ya kijani hayo.
Alafu jua angalia.
Hapo tabadilika meusi na meusi. Hili ziwa sasa lina rangi tatu. Kuna kijani, kuna weusi, kuna blue. Kiwazo walio nyuma.
Anda makati mukaleshi.
Shuka. Tatizo ya huku hatusubiriani. Sawa. Kama hapo ukitaka kuenjoy safari, tunaenda kwa pamoja.
Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, hawa ni watu ambao wamefika ziwani moja kwa moja, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba kuna watu hapa, kuna watu wamefika huku.
Wewe njoo sasa picha pamoja.
Wewe tuingie ziwani.
Jina naitwa Yengo Gilson Mwampina, ni mwenyeji wa kijiji cha Iwalanje, nimetokea Tunduma, nimekuja kutalii kwenye ziwa letu, Ziwa Gosi. Kwa hiyo tumekuja kufanya utalii wa ndani. Hakika nimefurahi. Ni safari ndefu sana, lakini hakika tumefika kwenye ziwa. Kama unavyoona ndugu mwandishi wa habari, ni ziwa letu bora kabisa, ziwa lenye ramani ya Afrika, ziwa la kipekee, ziwa la kuvutia. Na wasio wa Tanzania wenzangu wajitokeze kwa wingi kufanya utalii wa ndani, tuweze kuzifahamu mali zetu za asili. Hakika ziwa hili ni urithi wa taifa. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wenzangu na wageni mbalimbali kuja kutembelea ziwa hili, ziwa bora kabisa. Na isi serikali yetu ziwa kama hili ifanye matangazo ya kutosha ili iweze kupata watalii wa kutosha kutoka nje ya nchi, kwa sababu ni kivutio tosha katika nchi yetu ya Tanzania na mkoa wa Mbeya kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Lugano Katonga, nimehitimu shule ya msingi Iwalanje. Tumekuja kutalii, tuna miaka mingi. Unajua sisi tuna desturi ya kutembelea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tuko na vijana wenzangu hapa, tumetokea Iwalanje, kijiji chetu tunakipenda. Kwa hiyo tumekuja mara mbili tatu mara nane, tutakuja kutalii kwetu. Ni kumbukumbu kwa maana kila mwaka tulikuwa tunakuja tukiwa shuleni. Kwa hiyo tumeamua tuje tutembelee tena.
Wito wako ni nini kwa watu wengine ambao hawaoni kama hiki ni kivutio pia?
Natakia watu kwa kuwa sisi tumekuja, natakia nao wajifunze, wao wanakuja katika ziwa letu hili limekaa kama bara la Afrika.
Kwa jina naitwa Juma Solo Mwengo, ni mzaliwa wa Iwalanje na miaka 18 sijafika kwenye ziwa hili. Nimekuja leo kutalii, niko na wenzangu ambao tumehitimu kwa pamoja 2000 kamili 2000 kwa hadi sasa ni tuna miaka 19 uraiani, ndio miaka 18 hatujawahi kuripoti hapa. Tumekuja leo na timu yetu yote ya wana Iwalanje ambao tulihitimu kwa pamoja kutokea Tunduma na wenzetu ambao wapo huku Iwalanje tumekuja nao kwa pamoja.
Hivyo tunao furaha kubwa sana kwa kuja kutalii katika ziwa letu, Ziwa Gosi, ambao saa hizi kidogo limeongezwa kwa ramani.
Juma Johnson vumia Iwalanje. Nzunguye sana penjende liliziweli ziwa Gosi ambalo tali tijenda fume timanyile sukulu mpaka shano tidele mahaminji, lakini ilava serikali tu etilenganyize amiundo mbinu tiwanje tifio ou tiwenyi ziwa lyetu eli vatitangazizyaje vatitata amaboti tiwanje tiwojelela kwa sababu iziwe lilinza sana sana, ila vasevafishe vavajelole kama sigalinza, lakini vavafishile lazima ngavenzele pavafulaile tilava vatilenganiza miundo mbinu, yani miundo mbinu alengani barabara lifuma Iwalanje lifisha hadi Isongole gasongwa sana serikali ngashiri tiwambelesho.
Mimi naitwa Renard Huseni Mpongolela. Nimefurahi sana kuja Ziwa Gosi. Yaani ingekuwa ni vipi kila mwaka inatakiwa tujage kuliangalia ziwa letu. Maana toka miaka iliyopita tulikuwa tunawasindikiza sana wazungu watalii tukiwaleta huku, tulikuwa hatujui maana yake, kusema maana ya utalii ni nini. Saa hizi tumeanza na sisi tumekuwa akili tayari kusema kumbe maana ya utalii ni kuja kuangalia ziwa letu. Sasa ni fursa mpaka na wananchi wa mkoa wa Mbeya. Kuna wengine mpaka saa hizi hata ziwa hili hawalifahamu. Ni vizuri sana wangekuwa wanajitoa kuja kuliangalia ziwa letu hili, ili baadaye hata kija mgeni kisema nipeleke, amlete moja kwa moja huku. Na ziwa letu liko vizuri sana, lina ramani ya Afrika. Lina ramani ya Afrika ziwa letu. Kwa mtu yoyote yule ambaye anataka kuja kutembelea ziwa letu hili, ni vizuri hata kitutafuta sisi ambaye sisi wenyewe tunakufahamu huku, tunaweza tukamleta.
Kwa jina naitwa Sister George, natokea Iwalanje.
Okay. Wewe tunafahamu kuwa ni mwenyeji wa maeneo haya. Kwa mara ya mwisho kuja huku ilikuwa ni mwaka gani?
Mara ya mwisho ilikuwa 1999.
99.
Ndio.
Hujawahi kuja tena huku?
Sijaja tena.
Okay. Lakini leo umekuja tena kwa mara nyingine, tunaona we ni mwanadada pekee ambaye umefika huku. Wengine wote tumewacha kule juu. Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana sana. Jamani, naomba mlioko mbali na haya maeneo mje siku moja mtembelee haya maeneo. Ni maeneo mazuri sana, una enjoy, unaogelea, unaona vitu vingi. Zamani tulikuwa tunaongozana na walimu tunashuka maeneo hayo. Tulikuwa turuhusiwi kuja peke yetu, maana tulikuwa watoto wadogo sana. Na wazazi walitusii kwa sababu sisi ni wageni.
Wa DSS TV, kama unavyoona nimekutana na baadhi ya watu wengine ambao nao ni watalii katika eneo hili la milima ya Poroto na wanaenda kuangalia ziwa Ngosi. Watajitambulisha kwa majina yao.
Kwa majina naitwa Mkunde Chachage, nimeongozana na wenzangu hapa, kuna Lori, Rae na Keremba.
Asante Mkunde, nini kimekuvutia mpaka hii leo huko huku? Na wewe ni mwenyeji wa Tanzania, si ndivyo?
Ndiyo, mimi ni mwenyeji wa Tanzania. Leo nimeamua kuja kutembelea sehemu hii kwa sababu rafiki yangu alikuwa amekuja kututembelea na hivi karibuni karibia anaondoka, nikaona haitakuwa vyema yeye akaondoka kabla ya kuja kuona baadhi ya vivutio vyetu hapa nchini. Kwa hiyo tukatenga siku hii kwa ajili ya kuja kumtembeza. Sisi tumeshawahi kufika huku kama mara mbili, kwa hiyo itakuwa ni mara yangu ya tatu.
Asante. Mwamko kwa Watanzania umekuwa ni mdogo katika kufanya utalii wa ndani, tofauti na wenzetu wanatoka nje na wanakuja kuangalia mali asili mbalimbali na vivutio mbalimbali vinavyoonekana Tanzania. Ushauri wako kwa Watanzania wanaokutazama kupitia DSS TV?
Nadhani ni kweli kama unavyosema mwamko unakuwa sio mkubwa sana, lakini kwa miaka hii ya karibuni naona Watanzania pia wanajitahidi. Ni kwamba tu wanaohusika na hizi hifadhi wajitahidi kwenye kutangaza, hata kutoa promotions hapa na pale ili kuwavutia Watanzania wengi zaidi kufika mahali sehemu kama hizi. Nadhani Watanzania pia wanapenda kufika sehemu kama hizi, sema tu hawaoni labda faida yake, ila wanahifadhi wakijitangaza vizuri, naamini Watanzania watakuwa wanafika kama wanavyofika kwenye sehemu nyingine za starehe huko.
Asante. Rafiki yetu anaweza kuzungumza Kiswahili?
Anajua kuzungumza Kiswahili kidogo.
Hi.
Hi, what's your name?
My name's Laurie.
Okay, Rory, welcome to Tanzania.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Unaweza kuzungumza Kiswahili kidogo?
Kidogo kidogo.
Karibu.
Ninajaribu sana. Kidogo kidogo.
Yes. How it's your first time to come to Tanzania to visit in this Poroto Mountains or?
It's really good. It's really good. It's really beautiful.
Yeah.
Okay, thank you. Welcome. And we are DSS TV, and we are the among of the visitors of tourists. We come to do our internal tourist. Your advice to other international or other outside people from Tanzania that can come and be interested from this environment?
Yes, I'll tell them. Yeah.
Okay, you are so welcome.
My friend over here.
Yeah, she is asking that the environment from where you come from similar to the one you are in now.
No, no, it's very different.
No.
So, yeah.
It's so amazing.
Yes, it is. It is. Yes.
Are you enjoying this?
Very much, very much. Yeah.
Okay, welcome so much.
Yeah. Thank you.
Okay, thank you too.
Should we carry on?
Yeah, we can.
Twende?
Yeah.
Nyie pia. Karibuni sana. Mtazamaji, niko na kiongozi wa msafara huu. Kama unavyoona, msafara umetoka Tunduma na ni wenyeji wa eneo hili la Iwalanje, jamii ya Wasafwa. Atajitambulisha kwa majina yake.
Kwa majina naitwa Yengo Gilson. Yengo Gilson Zambi, ni mwenyeji wa kijiji cha Iwalanje, nimetokea Tunduma.
Asante. Nyie kama wenyeji wa eneo hili mliwaza nini na mlianza lini kupanga safari yenu ya kuja Iwalanje kufanya utalii wa ndani?
Tulianza toka mwezi wa 6 kupanga safari ya kuja kutembelea kwenye Ziwa Gosi.
Changamoto gani mlikumbana nazo na ni mikakati gani mlijiwekea hata hii leo? Tunajua wengine wametoka Mbeya, wengine Uyole, wengine tumewakuta Vwawa toka tulikotoka Tunduma.
Mikakati ambayo tulijiwekea ni kuhamasishana watu tunaoishi Tunduma tunaotoka Iwalanje na kufanya mawasiliano na watu ambao wanaishi Mbalizi, wanaoishi Vwawa, wanaoishi Mlowo, wanaoishi Mbeya mjini na kuweza kupanda kwa pamoja kwenda kutazama Ziwa Gosi. Lakini sio mara ya kwanza kupanda Ziwa Gosi, ni mara mimi kwangu mimi binafsi ni mara ya tatu leo. Nilipanda nikiwa wakati mtoto mdogo, nikiwa shule ya msingi mara mbili, na leo nikiwa mtu mzima nimepanda ni mara ya tatu.
Asante. Jamii yenu mmeonekana mkishirikiana katika matukio kama hivi, mmefurahi, mmefanya kitu kizuri. Ni kweli huwa mnashirikiana hata hivi katika matatizo?
Ni kweli tunashirikiana kwenye matatizo mbalimbali, sio katika sekta ya utalii tu. Hata kipindi mwenzetu anapokuwa na matatizo huwa tunashirikiana, tunakuwa pamoja, hatumtupi mwenzetu. Ndio asili yetu sisi Wasafwa.
Asante. Ushauri wako kwa wananchi wengine wa Tanzania wengine ambao wana vivutio vingi katika maeneo yao na hawaoni kama ni fursa ya wao kwenda kufanya utalii katika maeneo yao?
Ushauri wangu kwa Watanzania wenzangu, tutumie fursa tulizonavyo katika maeneo yetu. Na pia nitoe ushauri kwa serikali kuwa kwa mfano kwenye ziwa kama lile Ziwa Gosi, ingeweka vyombo vya kisasa mtu aweze kutalii mpaka katikati ya ziwa. Kwa mfano boti za kisasa, sehemu za kupumzikia watalii, unaona? Kwa kuna changamoto nyingi kwa kweli, kwa sababu mtu anaweza katoka huko ana zaidi ya kilomita 7, hakuna sehemu ya kupumzikia, hakuna majengo ya kupumzikia, hakuna boti za kwenda kutalii mle ndani ya maji, hakuna hoteli yoyote ile. Kwa kama serikali mimi ninavyoifahamu inatangaza utalii, kwa hiyo ni muda mwafaka kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kutumia fursa hii kwa ajili ya kuweka utalii ili watalii wawe wengi zaidi. Kwa ndio changamoto ambayo ipo, kwa sababu tuna ziwa zuri lakini hatuna vitendea kazi. Kwa mfano boti za kisasa, tungekuwa na boti tungelienjoy vizuri zaidi kuliko kulitazama pale. Kwa hiyo ni ushauri kwa Wizara ya Maliasili na Utalii, nadhani Kingwangala atanisikia na serikali kwa ujumla watanisikia. Kwa watuwekee sisi kama wananchi, waweke vitu vya kisasa ili tuweze kupanda kwa wingi kule. Pia hata njia ambazo za kushuka zile, kuna sehemu ambazo njia ni tatizo. Kwa serikali ijaribu kutengeneza njia nzuri, angalau hata kuchimba, kuweka ngazi kwenye miteremko mikali ili tuweze kushuka kiurahisi zaidi. Asante sana.
Asante mtazamaji wa DSS TV. Kama unavyoona msafara wetu ndio unaanza hapa kurudi tulikotoka. Safari ilikuwa ni ndefu, tangia asubuhi tuko hapa na tumeanza msafara huu. Tunashukuru Mungu tumemaliza salama, na unaweza kuendelea kusubscribe na kulike channel yetu kwa habari moto moto za ukweli na uhakika. Asanteni sana. Ulikuwa nami Violet Sanga, nyuma ya kamera niko na Sadiki Sanga.
Pata huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako.
Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.